So mnahitaji kuhudumiwa wote?
Ndio.
Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao.
Ila Tina, mambo
Poa.
hivi, unanikumbuka?
Yeah, nakukumbuka.
Okay. Sasa nilikuwa nakuja kwenu. Hivi Omaina yupo?
Omaina alitoka asubuhi, lakini nyumbani yuko Benlee.
Benlee?
Hapana, Benlee pale alishahama. Yule ni kaka Koba.
Latina, usijaribu kunidanganya. Benlee namjua. Namjua vizuri sana kuliko unavyodhani. Na ukitaka ukweli mzima kuhusu Benlee wenu, nitafute.
Najiuza, oh, oh, najiuza tena, oh, oh. Zile ndoto hisia zangu kweli mjini shule, zile ndoto elimu yangu vyote vikapotea, zile ndoto hisia zangu kweli mjini shule, zile ndoto elimu.
Samahani kaka, naomba nikuulize. Nilikuwa natafuta chumba cha kupanga. Sio inaweza kupata wapi maeneo haya? Mimi ni mgeni.
Nyumba za kupanga huku ni nyingi, lakini wanashughulika nazo madalali.
Madalali nilikuwa nao na nimezunguka nao bila mafanikio yoyote. Kila tunapoenda tunaambiwa vyumba vimechukuliwa. Ah, nimechoka kweli.
Sawa. Mimi nyumbani kwangu nina chumba kimoja ambacho sikitumii kwa sasa, lakini ni nyumba kubwa ya familia.
Kweli kaka? Basi mimi nipo tayari. Naweza kuja kupanga tu maana niko mwenyewe. Sina familia yoyote.
Sawa, twende ukapangalie kama utapalipia. Sawa.
Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Leo najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Najiuza, oh, oh, najiuza tena, oh, oh.
Ah, naona sasa hivi biashara yako imefikia pabaya sana Benlee. Mpaka unazunguka mtaani kutafuta wateja.
Delila, nilipata ujumbe wako kwa Omaina, lakini naomba nitakutafuta baadaye. Kwa sasa nipo na mgeni.
Mgeni wako mimi hanihusu. Kama umepata ujumbe wangu, hakikisha hiyo kesho inafika ukiwa na hela kesho. Nje ya hapo namuua yule.
Delila, usifanye hivyo. Nitakutafuta baadaye. Tafadhali ondoka kwanza.
Kwani yule ni nani? Na mlikuwa mnaongelea kuhusu nini? Samahani lakini.
Hamna hata kitu kikubwa. Ni ana mbwa wake, alafu amtaki, anataka kumtupa. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia nitamnunua tu. Sasa ndo maana nimemsisitiza asimuue. Kwa hiyo hamna shida. Ya, twende.
Najiuza, oh, oh, najiuza tena, oh, oh. Zile ndoto hisia zangu kweli mjini.
Hello.
Sababu sina pa kwenda.
Habari.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele
Nahitaji huduma yako sasa hivi. Sawa, nakutumia location.
na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin ndio rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti inajiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa.
Mambo.
Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani.
Karibu.
Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin ndio rafiki.
Nani amenitumia location?
Wote. Kwani huduma zako nje na ofisi ni shilingi ngapi?
Mimi nikifanya huduma nje ya ofisi goli moja ni 200,000. Sijajua mlikuwa mnahitaji goli ngapi.
Uwezo wako tu.
So mnahitaji kuhudumia wote?
Ndio.
Najiuza, oh, oh, najiuza tena, oh.
Delila, jana nilikuwa na mgeni, ndio maana sikuweza kuzungumza na wewe vizuri. Lakini yale maneno uliyosema pale sikupendezwa nayo hata kidogo.
Maneno gani tena Benlee? Mimi huwa nasema kweli tu. Labda ndo unauma.
Tuachane nayo basi. Mdogo wangu Abel yuko wapi? Maana nimeambiwa ndio unajua kila kitu kuhusiana na alipo.
Mimi sijui. Mimi nilitumiwa picha tu na watekaji. Walisema kwamba wamegundua kwamba mimi na ninyi tuna ukaribu. So wakahitaji hiyo milioni 50. Sio mimi nahitaji hiyo pesa.
Ila Delila, mbona kama kuna kitu unafahamu zaidi ya hicho unachokisema? Huu unafiki wako utakugharimu kwa kiasi kikubwa, na sijui ni nini mwisho wake.
Benlee, nimechoka na maswali yako yasiyo na mashiko. Ukipata hiyo pesa utanitafuta.
Kuna kitu unakificha kikubwa, nitakijua kwa gharama yoyote ile.
Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Samahani dada, unaonekana ni mgeni hapa, sio?
Ndiyo, ni mgeni kidogo. Nimehamia chumba cha pili mkono wa kushoto.
Ah, kumbe mpangaji. Mimi nakaa hapa chumba cha mwisho kulia. Nilihisi sura ngeni, kumbe sikukosea.
Nimehamia juzi juzi tu. Mazingira hapa ni tulivu sana, japo majirani sijawazoea.
Kiukweli majirani wa hapa ni wapole, lakini wanapenda umbea kidogo, hasa wakijua wewe ni nani.
Ina maana wewe unajulikana sana hapa?
Sio sana, lakini kwa sasa niko karibu na watu fulani, hasa familia ya Benlee ambaye ni shemeji yangu upande wa dada yangu.
Inamaanisha Benlee ni shemeji yako.
Kweli dunia ni ndogo sana.
Ya, ni kweli kabisa. Na wewe je?
Benlee alikuwa ni rafiki wa mtu wangu wa karibu sana. Tumekutana mara chache tu, lakini yeye bado naona hajanikumbuka.
Sisi sio wageni tena. Dunia imeamua kutukutanisha kirafiki.
Ya, naona hivyo. Maana rafiki mpya ni zawadi ya siku nzuri.
Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu.
Vipi kaka Ben? Umefikia wapi kuhusu jambo hili?
Mpaka sasa nimefanikiwa kupata pesa kidogo, lakini tatizo kubwa ni kwamba ile namba uliyoniambia ilinipigia jana haipatikani kabisa.
Kwa hiyo itakuwaje kaka? Tutaenda wapi? Na tunamtegemea nani tena kwenye hili?
Kuna yule demu nilikwambia aliyedai kwamba anajua alipotekwa Abel. Jana ilikuwa kidogo sana, kumuuliza mambo mazito kidogo, lakini nilishindwa kwa sababu nilikuwa na mgeni, kwa hiyo sikufanikiwa kumuuliza chochote kile. Ila muda si mwingi kila kitu kitakuwa sawa, kwa hiyo usijali
Na kama asipatikane kabisa, tutaendelea kukimbia mpaka lini kaka Benlee?
mpaka mwisho wa haki itakapopatikana.
Muziki wa moyoni unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene. Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, sikustarehe bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao. Najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi.
Nilitupa ile nuru gizani, nikawa striker uwanjani kajamini tena najiuza, oh, oh, najiuza tena, oh, oh. Zile ndoto hisia zangu kweli mjini shule, zile ndoto elimu yangu vyote vikapotea. Zile ndoto hisia zangu kweli mjini shule, zile ndoto elimu yangu vyote vikapotea.
Najiuza, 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 najiuza tena.
Najiuza tena, najiuza tena.
Oh.
Watu wengi wanawaza kuhusu mimi na wateja wanawaza kuhusu ndoa, hawajui kama mimi nina familia.
Hapa nilipo mwenzenu kazini, najiuza nipate riziki. Hapa nilipo mwenzenu kazini, najiuza nipate riziki.